Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-wujudi bi ujudihi 'adla حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا أن يجمعنا مع سيدنا محمد الفاضل. Ndugu zangu watizamaji, mabibi na mabwana, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Na pili tunazidi kumshukuru yeye kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ukizingatia anatupenda mapenzi makubwa. Nisome hadithi mbili za mapenzi na aya moja ambayo itaniunganishia ninachotaka kukisema leo. Iko taarufu, uko utambulisho, lakini leo mara zote mtaniwia radhi, nitauleta mwishoni baada ya kuyasema haya. Siku hizo sahaba walimuona Mtume ana hali ya huzuni, wakamwambia, ya Rasulullah, walimadha naraka hazina, mbona tunakuona hauko sawa, una huzuni? Akaeleza, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu unawaza vipenzi vyangu. Walishtuka sana sahaba siku hiyo, siku zote tupo na Bwana Mtume, kumbe sisi sio vipenzi vyake, kumbe kuna vipenzi wengine anaowawaza. Wakauliza, ya Rasulallah, awalasna ahbabak, sisi sio vipenzi vyako? Akasema, antum sahabi, nyie ni wenzangu, nyie ni jamaa zangu, nyie ni sahaba zangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi wote wamezidi kufungua masikio. Man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada yangu mimi. Wa amana bi walam yarawni, na wakaniamini ile hali hawajaniona. Na kumwamini kwenyewe, nahnu naibu rasul, sisi ni manaibu wa Bwana Mtume Muhammad. Kuna kitu kinaitwa mutabaa fi suratihi, katika ule muonekano wa Mtume, wa fi sariratihi, katika ule ukereketwa wake Mtume, wa fi siratihi, mpaka katika ule mwendo wake. Sasa hao watakaokuja wakayatekeleza hayo kauliyan, kwa yale niliyoyasema, au amaliyan, au yale niliyoyatenda, au tikrariyan, au wakaiga sahaba zangu nilowaona amefanya kadha wa kadha. Basi atakayekuja zama hizo akaniamini hali hajaniona, huyu ni kipenzi. Lakini nyinyi mnaniona, Lakini wao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna sala, ni watu wanaamini ghaibu tu, wanaamini alfadhu din, maneno yaliyoandikwa humu hawajaniona. Sasa ulaika, watu hao mahma kana, popote watakapokuwa, ulaika ahbabu Muhammad, hao ndo vipenzi vya Mtume na bila shaka ndo kinasie. Na haijakoma hapo, Imamu Ahmad ameisimulia hadithi Bwana Mtume keshawahi kusema, tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, lakini mufassiru na wengine wakasema ni shajaratun min ashjaril janna, ni miongoni mwa miti mizuri peponi. Nani atapewa? Liman raani wa amana bi, atakayeniona akaniamini atapewa mara moja. Ababakar ni Siddiqi kwa imani yake, kalghaithi hinama wakaa yanfaa. Huyu Abubakari kwa imani yake ni kama mvua popote itakaponyesha italeta faida. Abubakar baba yake mzazi anaitwa Uthman, ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Mama yake anaitwa Ummul Khairi, ni sahabia wa Mtume Muhammad. Ye mwenyewe ni As-Siddiq Al-Atiq, ni rafiki yake mpenzi Mtume Muhammad. Hata watoto zake Abubakar kina Muhammad ibn Abubakar kina Aisha binta Abubakar ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Hata Abdullah bin Zubair, vijukuu vya Sayyidina Abubakar na vitukuu vyake bado ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Huyu ni Karim ibnu Karim wabnu Karim wabnu Karim. Utapata wapi koo kama hii? Iko aya wanawachuoni wakiifasiri, yukhrijul hayya au tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyit minal hayy. Wewe unatoa katika mfu kilicho hai na katika uhai unatoa kilichokuwa kufa. Baadhi ya fasiri wakasema maana yake baba ni shekhe lakini akamtoa mtoto mlevi, au baba ni kafiri akamzaa mtoto shekhe. Lakini kuna nasabu karimu kama ya Abubakari, kote hakuna uasi, wote ni masahaba wa Bwana Mtume, na daraja yake Mtume anampenda. Ile tuba atapewa mara moja. Hadithi ikaendelea, kisha Mtume akasema thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad akasema mpaka ikafika mara saba. Atapewa nani mara zote? Liman amana bi walam yarani, kila aloniamini ile hali hajaniona atapewa mara zote hizi. Angalia, kumbe na sisi tuna daraja mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Ayuha alhadirin, baada ya kukuonesheni namna gani Bwana Mtume, ndo maana katika sahihi zote mbili iko hadithi, kile kidogo tulichokifanya kwa ajili ya dini fima madha kina thamani kubwa sana, na hata kile kikubwa hakitoshi. Na fikra tulokuwa nayo, ile dini yetu ndogo na mapungufu yetu ya kuitwa kwa majina, ule Uislamu wa majina Ali, Omar, nani, fikra yetu vipi hii dini ndogo itahifadhika, na ile dini kubwa ya wenzetu mpaka kukatwa vichwa, vipi nasi itarejea kidogo kidogo katika maisha yetu. Hii iwe ni fikra ambayo haikatiki, kila mmoja awe na ghera, watu watie mania makubwa makubwa. Sasa katika sahihi mbili iko hadithi Bwana Mtume anasema, matendo yenu yote mnayoyafanya yanapitishwa kule kaburini kwangu. Kwa hiyo mkitenda jambo la kheri linapitishwa kule kwangu, ahmedullah Allah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo na ninafurahi. Na mkifanya amali mbovu pia ninaletewa, namuomba Mwenyezi Mungu msamaha, astaghfirullahu lakum, namuomba Mungu msamaha kwa ajili yenu. Alafu anapata huzuni Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo harakati yoyote ikifanywa, Bwana Mtume anafurahi. Kwa hiyo watu, hata Allah sema kulli ibadi alladhina asrafu, waambie wale watu ambao wamefanya israfu ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Israfu ni kutumia wakati pasipopasa.
Israfu ni kuacha amri za Allah. Allah asema alla taqnatu min rahmatillah, wasikate kabisa tamaa na rehema zake Allah. Hata Nabii Allah Yaqubu alivyowatuma watoto wake, ambia ya baniya, wanangu, idhhabu watahassasa ala Yusuf wa akhihi, kamtafuteni Yusufu na mdogo wake, wala taiasu min rauhillah, msikate tamaa na rehema zake Allah. Innama la yayasu min rauhillah illa alqawma alkafirin, hawakati tamaa na rehema za Mungu ila watu ambao ni makafiri. Nimesema na utambulisho, lakini kabla ya utambulisho nitaka kutanabahisha kitu kimoja. Watu wengi wanadhani wanaopasa kupata mitihani labda ni makafiri au wasiokuwa Waislamu kwa sababu wanakula riziki ya Allah na hawamwabudu. Hai si sahihi. Hata Muislamu ana uwezo wa kupanda akashuka, hata Muislamu ana uwezo wa kupata mitihani. Na haya Mtume aliyasema, shaddul bala'u minan nas nil anbiya, wenye mitihani mikubwa katika watu ni mitume. Haya maneno ya Mtume anasema, thumma salihun, kisha wale wanaojifananiza na mitume, thumma al-amthal fal-amthal, kisha mfano pamoja na mfano pamoja na mfano. Na kitu kizuri nataka kuieleza jamii ambacho kitaleta faida insha Allah. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika watu ambao wamepata mitihani mikubwa na haina haja ya kuieleza. Lakini Sayyidina Yunus alipata mtihani. Yunus anaitwa Yunus ibn Matta. Katika historia yake wanazuoni hawakuieleza zaidi ya hapo, na ametajwa katika sura 4 ndani ya Qur'an. Katika sura Safati ametajwa, Anbiya huko ametajwa, hata hizi sura ndogo sura Nuni huko ametajwa Yunus. Sayyidina, na katika sura Anbiya pia ametajwa. Sayyidina Yunus alipelekwa katika nchi ambayo yuko mfalme. Mara nyingi mitume wakipelekwa hawawi wao ndo maraisi, wanakuta sehemu kuna sheria zao. Na mara nyingi mfalme na mitume mambo yao huwa hayaendani kidogo, lazima watofautiane, ndio kitokea vitu kama hivyo. Sasa Yunus alifanya dawa pale Mosul, hakuna mtu alomsikiliza. Na historia yake alikuwa ni mwenye ghadhab na hasira kidogo. Alienda kwake yeye Allah akamwambia, nimeonya vya kuonya kama ulivyonituma hawasikii. Hawa ya Rabbi wape adhabu. Na Mungu akakubali. Akamwambia, hivi sasa hawa nitawapa adhabu, nitawaonja kidogo. Kwa kweli kwa tukio hili, kwa hasira alizokuwa nazo, akaambia sasa hivi adhabu inakuja. Alighafilika kwamba ni siku mbili tatu. Watu wakambeza, na ije hata sasa hivi, ya nini siku mbili tatu bana? Sasa Yunus kwa ile hasira yake hakupenda kukaa hata na wale watu wabaya, anachukua kipande kidogo tu, sitoi historia yake. Alienda mbali. Lakini hawa watu waliona ishara ya adhabu, mbingu imebadilika muda mchache. Wenyewe wakasema, jamani, mtafuteni Yunus haraka sana, tutubie turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtafuteni Yunus, mtafuteni Yunus, mtafuteni Yunus, mtafuteni Yunus. Yunus akipigiwa tigo is not reachable, laini zote kafunga Yunus. Wazee wakatafuta mbinu, na hapa ndo nisikilizeni kwa umakini ikhwatal iman. Mbinu walioitafuta wakasema, jamani, Mwenyezi Mungu anayapenda matone mawili, la damu na machozi yanayotoka kwa ajili yake. Hii adhabu ikija haimwachi mtoto wala mnyama wala mdudu. Sote tumlilie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule kuku ambaye ana vifaranga awekwe mbali na vifaranga vyake, vifaranga vimlilie mama vitoe machozi, na kuku mwenyewe alilie watoto wake. Mungu aione machozi. Na ng'ombe hivyo hivyo, na mbwa. Na mama anayenyonyesha leo mtoto akauke, asimpe maziwa mtoto alie, na mama naye alie. Na watoto wadogo watieni bakora angalau watoe machozi, Mungu aone. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya historia katika Ninawa, Iraq. Walilia wengi. Hata Allah alisimulia hakuna kijiji chochote Tulikipelekea adhabu yetu ikarudi, haijai kutokea katika historia. Watu wa Lutu walipopelekewa habari zilipita, watu wa Adi Salehe zilikwenda, ila watu wa Yunus walivyoonyesha mbinu ya kurudi haraka kwa Allah, fakashafna anhum aladhab, tukairudisha adhabu yetu haijai kutokea. Yunus huko alikokwenda akahisi adhabu itatokea, akashangaa ile siku adhabu haikutokea. Sasa sheria za mfalme wa Mosul ni ziko kama hivi. Sheria za pale, ukizungumza jambo likaonekana halina ukweli, hukumu yako unauawa. Yunus misukosuko ikaongezeka, aliwakimbia wale watu, akasikia adhabu haikuja na aliahidi serikali, kwa hiyo ikawa inamtafuta ili ipate kumuua, ili likaongeza msukosuko katika maisha yake Nabii Allah Yunus. Ikabidi akimbie Yunus mpaka kwenye chombo kile, na katika kile chombo alipewa jina baya ndani ya Qur'ani, si zuri. Katika sura Safati kule Allah asema wa inna Yunusa laminal mursalin idh abaqa. Hili abaqa ni abiqu, manake ni mtu alomkimbia bosi wake, tajiri yake, mola wake. Na hata tukisoma aya hizi kuna hizi wadhannuni dhahaba mughadhiba, hapa nuni ametajwa yeye Yunus alipoondoka na hasira zake. Sasa hizi aya mkizisoma, Mtume akatukataza mtu asiseme ana khairum min Yunus innahu la minal mursalin, msiseme mimi ni mbora kuliko Yunus, wala tufadhiluni ala Yunus. Msiseme kusema kumbe Yunus kakimbia watu bwana, hana maana Yunus. Mtume asema msiseme, kila mmoja ana udhaifu wake katika sisi mitume na ana daraja yake. Yunus ibn Matta alivyokimbia chombo, kwa kifupi, kilileta shida kubwa sana, kilileta mitihani mikubwa kabisa, mashaallah. Kutokamana na hali kama hii, Nabii Allah Yunus nahodha alitangaza akasema, inna fi haujatina abidun abiqu, akatumia ile abiqu. Katika chombo chetu ipo mtu kamkimbia tajiri yake, haraka sana ipigwe kura, bora afe mtu mmoja. Kupigwa kura, kuna mateja mle ndani, tahamaka inamdondokea Sayyidina Yunus. Watu wote walinama chini, wanaona aibu, wakasema hebu rudieni tena, pengine itamdondokea mlala hoi kidogo. Inamdondokea yeye Yunus. Basi wakamkamata taka kumtupa, wakamuonea huruma, akasema ngoja turudie tena, fadhila za Mungu ni nyingi. Kurudiwa ikamdondokea Yunus, asema acha tu nijitose, akaondoka. Ile kujitosa, akaja samaki akammeza Yunus, na yule samaki baada ya kummeza anataka kukimbia, akaja samaki mwingine akammeza Yunus, na yule samaki mwingine alipommeza akaenda chini ya bahari mpaka pale asema fanada fi dhulumati lailati dhalma. Baadhi ya wanazuoni wasema alikwenda chini zaidi ya kilomita 800, yani kutoka hapa mpaka Mbeya karibu, ndo dhulumati. Na baadhi ya wanazuoni wanasema kama ukitoka hapo juu mpaka chini basi unaweza ukaona mikono yako, lakini ukivuka hapo wanasema chini kuna giza katika bahari, na hata samaki wanaokwenda kule si wote, ni baadhi ambao katika macho yao kuna vitu kama taa. Yunus kapelekwa sehemu kama hiyo, atatoka lini huyu? Ndio ile meli yetu ya Nungwi pale, wataalamu walishindwa kuifuata, maana si uwezo wao, watafika mbali tena. Lakini alijiona amekufa maskini Yunus. Almuhimu, alivyofika kule chini Sayyidina Yunus, ile kukumbuka tu lile tendo lile, akasikia kuna viumbe wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamuuliza, ya Rabbi, hivyo ni nini? Kumbe sijafa. Ambia ni samaki wanansabih. Pale akapata idea, asema wana abnaul bait, hapa mimi lazima nitengeneze hapa nyumba, naweka historia mpaka kiyama, hakuna atakayeweka historia hii. Akaanza tasbihi yake, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ulama anasema kila daia, duati almuslimin, walingaji wa Kiislamu, hii dhikri waikamate kisawasawa, kwa sababu fihi ajab, ni dhikri sayyidu istighfari na miujiza. Awaluhu tahlil, mwanzo kuna hicho kilma cha la ilaha illa Allah. Na Mtume asema afdalu dhikri, dhikri bora ambao mimi nilisema na wengine kabla yangu ndio hiyo la ilaha illa Allah. Ausatuhu tasbihi, katikati kuna tasbihi ya malaika. Akhiruhu iqrar, mwisho ni toba.
Ubinadamu ni kukosea, ndugu zangu wa Kiislamu, lakini mbora wa kukosa ni yule anayerudi. Hakuna mtu alokosea, hakuna mtu alokosea. Lakini nataka kusema kitu kimoja. Hii kazi ya da'wa ni kazi adhim, ni kazi ambayo ina sharafa kubwa. Na watu wa da'wa wawe wasafi wa nyoyo, kutiana moyo, kutiana moyo. Nimezungumzia kipindi hiki cha da'wa kwa sababu sisi duati wote au Waislamu wote tunaazimia maksudi kuikamata adhkari hii na zingine na kujifunza kupitia Yunus. So Mtume kamtaja sana Yunus, tupate tarbia, tupate malezi, na tunataka ifanyike kazi ya da'wa katika roho ya hali ya juu ili Mungu atuoneshe fadhila zake. Nabii Allah Musa alikuwa ni mtume wa Allah, akapata misukosuko mpaka akaua, lakini inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anafuta makosa yote. Mwenye akasema wacha nielekee Madiani, asa ikitumika asa mara nyingi na kuwa lazima, an yahdiani sawa asabili, inshallah Mungu ataniongoza kweli. Mungu akampa utume na daraja kubwa Nabii Allahi Musa. Baada ya kuona yeye ni dai ameteleza padogo, akamuomba Mungu, Mungu akamrudisha, akampa ufalme zaidi kuliko mara ya kwanza. Tatizo lilokuwepo katika jamii tuliokuwa nayo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, au acha nisiingie huko, nitapotea zaidi. Kwa hiyo ninachotaka kukisema, hii kazi ya da'wa, Mtume ndo kasema la ta'murunna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, lazima watu muamrishe mema, mkataze mabaya, isifikie kipindi mkamwomba Mungu yenu yasiende. Ina maana kazi ya da'wa ndio inasababisha watu kurehemewa. Kuna miaka ya kutangulia mbele yenu hapa, nianze utambulisho huku nafunga maneno yangu kwa sababu siko peke yangu, tuongee wengi. Hapa niko na duati almuslimina na dhahabu za Waislamu na wahadhiri wa Waislamu na mashekhe wa Waislamu. Bwana Mtume ambia Sayyidina Ali, la an yahdiyaka Allahu rajulan, wewe Ali, kama Allah atamuongoa mtu mmoja sababu ni wewe, khairum min humuri na'am, mtu mmoja akapata Uislamu chanzo ni wewe, jambo hilo ni bora kuliko ngamia mwekundu mwenye nundu. Kipindi hicho ngamia mwekundu ni V8 ya kileo, na pato la kidunia huwezi kulinganisha na pato la kiakhera. Ina maana hapo ni taukidi ya Mtume, kuna zaidi ya hivyo. Halafu kuna kitu kinashangaza sana. Swala ni 5 kwa siku, lakini dai mlinganiaji anaweza akasali sala 500 kwa siku. Ramadhani kila mwaka ni siku 30 au 29, lakini dai mlinganiaji anaweza akafunga kila mwaka Ramadhani 100 mpaka 500. So Mtume kasema man daa lal khairi kafailihi, kafu ya tashbihi. Yoyote atakayelingania jambo la kheri kana kwamba amelitenda. Ukimlingania mtu atende asitende, kile kitendo cha kumlingania unahesabika. Kwa hiyo ukimlingania mtu asali sala 5, asali asisali, Allah anakulipa za kwako na za kwake. Ina maana kama utamlingania mtu akasali sala 5 na wewe ukasali sala 5 kwa siku, wewe peke yako utakuwa umeswali sala 10, na haya maneno hayana shaka ya Bwana Mtume. Kwa hiyo kuna fadhila kubwa wallahi ya ulinganiaji, kuna fadhila za hali ya juu sana, na hizi zinaleta sharafa na utukufu mkubwa. Nisizidi kuendelea sasa, pointi ipo hapa. Hapa niko na walinganiaji wa Kiislamu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anawatambua vyema kabisa, anawatambua Bwana Mtume, na hata hichi kikao chetu hiki Mtume anakiona huko kaburini mwake, ni kikao cha kheri kabisa. Niko na wahadhiri wageni wametutembelea leo, ni wageni, kuna mambo yalipita mpaka wanakumbushwa, lakini mimi nayakumbuka kama wema hauishi. Mbele yangu nipo na Sheikh Shafi Shomari na Sheikh Ali Kadogo, lakini na shekhe wetu, mwalimu wetu, mpenzi wetu, kipenzi cha roho nyingi kabisa, alotuonesha izza na heshima na utukufu na utaalamu na sayansi ya Qur'anul Karim. Sisi tunatambua kabisa vitabu vyote vya Mungu vipo, lakini hakuna kitabu hata kimoja kimeeleza uzazi, kimeeleza sayansi zaidi ya Qur'anul Karim. Tunaye Dr. Sule, mashaallah, ni maarufu sana na Mwenyezi Mungu amzidishie daraja yake. Tunapata faraja leo ametufanyia ziara, na ziara yake ni ya kipekee. Leo kwa mara ya pili Waislamu nakutana na Dr. Sule, nadhani si chini ya miaka 6. Miaka 6 imepita wakati nakutana na Dr. Sule, na ana sifa ya kipekee na Allah ni shahidi. Huko msikiti unaitwa Khairatu Khair au Nurul Yaqin. Mara ya mwanzo nikafika pale nikatoa khutba ya Ijumaa kwa sababu nilikuwa khatibu sana katika msikiti wa Nuru Yaqini kipindi hicho. Mada yangu ilikuwa ikizungumzia ta'atullah alka'san min alma, taa ya Mungu na mtume, je, ni kitu rahisi rahisi? Hiyo ndio ilikuwa mada. Kwa kweli, kwa sababu ni mara ya kwanza na ni mtu maarufu Dr. Sule, ye hakujua tu, lakini alinipa tabu sana siku hiyo msikitini. So katika ule msikiti siwaoni watu wote, namuona yeye tu kwa ile shakshik, ile shafak, hofu ile kidogo, sababu kila mtu ana nuru yake. Haya, mimi leo natoa mawaidha kwa bingwa kama huyu, baada ya hapo nini kitakachofuata? Walillahi alhamdu, nikazungumza niliyoyazungumza, lakini huyu bwana hana kitu kinaitwa ghilli katika nafsi yake. Alivyosimama baada ya sala, kwa kweli akaisifu sana ile khutba. Na leo namkumbusha, maana yeye alikuwa anajua mimi nimesahau, sijasahau. Dr. Sule alisema mambo manne siku hiyo. Kwanza alisema Waislamu, hii ni neema ya Allah, na huyu bwana ni mtaalamu, ni miaka mingi kidogo. Na mimi nilipata tazkia na kumshukuru Mungu siku hiyo. Yani Dr. Sule huyu ndo anasema hivi kwangu. Akasema mambo manne, japo siyakumbuki yote, asema mtu ili akizungumza sharti awe na vitu vinne. Kitu cha mwanzo, awe na uhakika kile anachokisema. Huyu bwana ana uhakika kile anachokisema. Kitu cha pili, awe na idea kwamba hawa watu wanamuelewa. Huyu bwana hicho kitu amekisoma kwa watu. Kitu cha tatu alisema awe na idea kwamba hawa watu hawawe bored na mazungumzo yake. Kweli anajua kwenda na watu. Alinitia nguvu ni siku nyingi, na mimi nikasema kumbe na mimi nimo nimo. Kwa kweli namshukuru sana kwa hilo, na Mungu amweke kheri, kwa sababu Mtume anasema ukiuvunja moyo wa muumini ni jambo kubwa, afadhali ukavunje msikiti wa Kaaba. Na mtu atakayemtilia nguvu muumini moyo wake anapata dua mpaka za malaika. Kwa hiyo pia hata hapa leo ambapo leo namwalika kwa fahari nzuri, mtu mtajieni yale mazuri yake kupitia lile. Kwa hiyo leo naona pia ni fursa ya pekee kuja hapa tena na jambo kama hili. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa ile kuntia moyo katika dini. Ina maana hana unafiki katika moyo wake, kwa sababu wanafiki tokea zama za Bwana Mtume wao ni kuvunja tu. Lakini watu wapeane udhuru, watu wapendane. Sasa leo dokta tuko naye na ujaji wake, nimetumia dakika nyingi lakini sikuwa na jinsi. Ujaji wake pia umekuja ujaji wa aina yake na si fikra yake peke yake. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Hapa sisi tunafanya dua mashallah za kheri, na leo tumeazimia sisi kama madai, ye Dr. Sheikh Shafi Shomari na Sheikh wetu Ali na wengine. Leo inshallah tutafanya maombi mazito kumwomba Allah, na lengo la dua yetu, Allahumma hadi nasa jamia, Mungu awape watu hidaya, watu waoneshe nuru ya Uislamu, watu waupende Uislamu kama sisi tunavyoupenda, na sisi hatubakize. Hili ni lengo na ni dua ya usiku pekee yetu kama wanenaji, tunataka tumlilie Allah, na siku yenyewe ni leo. Na mimi nimefurahi sana kaka yangu huyu kuniletea fikra hii, nimefurahi sana na fikra zinaendelea.
Lakini nafikiri leo itazidi kufanyika kwa hali zote. Kwa hiyo umma utambue kwamba leo insha Allah na sisi madhaifu tutatabaruk pengine kwa upungufu wetu, Mungu akazikubali dua zetu, watu wakapata hidayah katika dunia. Lakini la pili pia vile vile, mashekhe hawawi kama Simba na Yanga. Mashekhe wanaukua ile kuungana. Kwa hiyo kutokana na hicho pia fikra ambayo ipo, vipi kila mmoja ambaye ana maneno akawaambia watu wakaeleweka, vipi fikra itakusanywa? Na hii ilikuwa ni fikra ya Bwana Mtume Muhammad na ni shwela. Kwa hiyo leo pia hapa amekuja tufikirie kwa pamoja, vipi kila mmoja kwa harakati yake atafanya dawa, tukawa kitu kimoja, tukapendana. Na itisamu umoja ni faradhi. Kwa hiyo katika jambo hili kwa kasi mpya na dua na kumtanguliza Mungu, na sisi tunasema katika hii harakati yetu hii, tunasema katika harakati hizi za kumtangaza Allah, hatuhitaji chochote, hatuhitaji chochote, hatuhitaji chochote ili kufanya jambo hili. Sisi wenyewe tupo tayari kwa mali zetu na nafsi zetu, hatuhitaji chochote kwa pamoja. Sisi tunachohitaji kikubwa zaidi ni dua zenu. Hili la kwanza. Nirudie tena hapa, hatuhitaji chochote katika michango yenu, na katika hili limeilenga dawa, ukubwa wa Allah na mada mbalimbali, inshallah khairi. Tutakapofika, kama ni kutembea kwa miguu, kama ni kutembea kwa gari, hatuhitaji chochote wala hatuhitaji kufanya biashara yoyote katika misafara hiyo, si kuuza dawa, si kufanya kitu gani. Tunataka tangazo ya Allah. Narudia tena, hatuhitaji chochote ila maakum fursa, ili halikatazwi. Kuna watu wengi wataka kheri. Hata juzi katika mihadhara niliyoifanya nyuma wakinisumbua kwa kheri kwamba bwana, sisi tupo tayari kuwasapoti watu wafanye kazi za dawa. Ni kweli sisi tunataka Allah atusapoti zaidi. Katika Fadhail Amali vitabu vinaeleza mtu yoyote kama anataka kutoa sadaka yake kumsaidia mwingine afanye jambo la dini, jambo hili ni jaiz. Narudia tena, hatuhitaji chochote, hili jambo Allah atalipeleka. Lakini yule ambaye anahitaji kufanya chochote basi hakatazwi, na hili tunalizuia ili kusafisha dhanna. Kuna katika fasiri ile Al-Khannas, Bwana Mtume asema ma min ahadin min bani Adam, Mtume asema hakuna yeyote katika binadamu illa fihi karina, ila ana shetani ukila bihi, ambaye yuko naye, ndo huyo Al-Khannas, tabia yake kuleta dhana. Na Mtume asema fattaqu mawaqi'u tuhuma, ogopeni vyanzo vya kutuhumiwa. Wahadhiri wamefanya kazi kubwa, hata sisi tumepata imani, tumefika mbali kwa hao mashehe, lakini kila uchao mashehe ndo hivi, akiteleza moja tu. Ndio maana nikamtaja sana Yunus, naye alirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jana kwa taarifu ya dokta anasema inshallah khairi. Dokta alisema maneno mimi nikamkataza jana, lakini nilimkataza katika nafsi yangu, sikumwambia wazi. Anasema hivi sasa tujitutumue, tujiandae kupata tabu zaidi kimaisha kwa ajili ya kumtangaza Allah. Na alinifurahisha sana, hata harakati za kidunia zote za kujidhulumu maisha yao kutafuta riziki tuzipe mgongo, tumkimbilie Allah. Mimi nikamwambia miidam ni kazi ya Allah, hakuna kupata tabu. Allah atateremsha nusra yake ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo inshallah kheri, nisiuchukue muda sana, na mtanisamehe pale nilivyotawilisha, na vile vile tupo mbele ya wahadhiri. Haya, nikome hapo inshallah. Tuwakaribishe mashekhe nao tusikie chungu yao, lakini leo wamenitembelea, lakini mitembeleo yao ni tofauti na watu wengine kwa ajili ya fikra ya dini, na hii ni fikra ya Bwana Mtume. Tuna uchungu na wao wana uchungu juu ya watu, na huu uchungu utaonesha jambo inshallah. Karibuni katika dua zenu, mtaona jambo. Wajazakum.